Hapa sasa na kwenda kuungana na meneja wa uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Meneja, hongera kwa shughuli, na shughuli iko vipi mpaka hivi sasa?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa tukio hili kubwa ambalo kila mwaka linakuwa ni kama tukio la kihistoria, wanaendelea kuboresha mambo makubwa, mambo mengi. Lakini kwa ufupi tu, sisi kama uwanja wa Benjamin Mkapa, kama na nyinyi watu wa Azam kama mnavyoona, ni kwamba tunaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na serikali kwa ujumla na wadau kama nyinyi Azam, kwa maana ya kwamba uingiaji, watu wanaendelea kuingia toka tulipofungua mageti saa 3 kasorobo na mpaka sasa watu wanaendelea kuingia uwanjani na hatujapata changamoto yoyote. Tulianza, lakini kadri tunavyokwenda watu walivyokuwa wanazidi kujaa, tuliendelea kuongeza huduma zetu, kutanua wigo wa kuona kwamba watu waingie na ukaguzi unaendelea kufanyika. Ziko changamoto za hapa na pale, ikiwemo kwa mfano kulikuwa na maji ya ndugu yetu GSM na product yake mpya ya maji ya chupa. Kwa maana ni kwamba wakati mwingine si wadau wote wanaweza wakaelewa taratibu za uwanjani za kiusalama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeendelea kueleweshana linapotokea kwamba maji yanayoruhusiwa katika viwanja vya michezo ni maji yale ya glasi za plastiki ili kulinda hadhi na usalama wa viwanja nchini na maeneo mengine huko duniani. Kwa hiyo tumeendelea kufanyia kazi changamoto zinazojitokeza kwa sababu lengo la kila mtu ni jema kuhakikisha siku hii inakwenda vizuri. Na mimi ni wasihi wa Tanzania, Benjamin Mkapa ni sehemu tunasema kwamba ni nyumba ya kila mtu, lakini ustaarabu, hali ya kulinda rasilimali za uwanja wa Benjamin Mkapa ziendelee, kwa sababu mwisho wa siku ukarabati pia unaendelea na baadhi ya maeneo tumewasitisha kwa muda. Kwa hiyo ni muhimu pia tukalitambua hiyo. Hata kwenye sehemu za vyoo na maeneo mengine anaweza akafika mtu wakati akaona mambo sio mazuri sana, lakini ni kwa sababu ukarabati unaendelea. Tumeamua jambo letu kubwa la kitaifa lifanyike, lakini mwisho wa siku inshallah wenzetu wanasema Mungu ataendelea kutenda na kwa kushirikiana tutafika salama.
Shukrani sana meneja.